Isaya 45 mstari wa 3 kama sikosei. Kitabu hichi cha Biblia takatifu tunakiamini. Kinasema, nami nitakuonyesha hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri, kwa maana mimi ndiye Bwana Mungu wako.
Hebu kirudia hicho kifungu mtu akusikie kwa makini zaidi, Mr. Shua.
Nataka kasome kitabu cha Isaya 45 kama mstari sio wa 3, nitakuwa nimekosea, mstari wa 3. Inasema, nami nitakuonyesha hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri, kwa maana mimi ndiye Bwana Mungu wako. Mungu mwenyewe anasema nitakuonyesha hazina za gizani. Maana yake giza ndio limeweka hazina. Mafanikio hayako kwenye mwanga, yako kwenye giza. Mali zilizofichwa mahala pasiri. Mali zilizofichwa mahala pasiri. Mali zote zimefichwa sehemu ya siri.
Leo pia tumefanya juhudi kubwa sana kuja kwenye hekalu hili takatifu la Mr. Shua ambalo anafanyia ibada zake na mambo kadhaa ya mambo ya chama cha Freemason. Sasa tumefanya mahojiano na watu kadhaa na watu wengi sana wameeleza mambo mengi ambayo wamekutana nao katika chama ambavyo walifanya juhudi za kujiunga kwenye chama cha Freemason. Mr. Shua atatuambia kitu vyote ambavyo vinafanyika Freemason na yeye ni nani katika Freemason na kama unavyomuona hapa katika hekalu lake. Mheshimiwa, habari?
Salama ndugu mwandishi wa Fox. Karibu sana.
Haya, tungependa kuanza kabisa majina yako kamili.
Jina langu naitwa Master Shua. Yes.
Shua.
Yeah.
Hayo ndo majina kamili.
Hayo ndio majina ambayo nayatumia. Yawepo kamili lakini ndio nayatumia. Master Shua, yes.
Kwa nini Shua?
Kwa sababu ni uhakika wa kila jambo. Yes.
Haya, tungependa kufahamu kabisa kabla ya hizi harakati zako kuingia huku Freemason na baada ya kuingia huku Freemason.
Kabla ya harakati zangu, mimi ni mwananchi wa kawaida ninayeshughulika na shughuli kama mtu mwingine. Yeah, kiachana mimi kuwa mwana Freemason kwa sababu Freemason ni organization tu, lakini ni ya watu ambao wanaishi kwenye jamii na maisha yakawa ya kawaida. Yes. Yeah.
Yaani tunataka tufahamu Master Shua reality, uhalisia sasa, kwa sababu watu wengi ambao wanatamani kuingia huko ni watu ambao wana maisha ya kawaida sana chini. Tunataka tufahamu maisha yako before ya kujiunga hapa, kujiunga kuwa mwanachama halali kabisa Freemason.
Unataka kuniuliza kuhusiana na maisha yangu ya zamani kabla ya kuwa Freemason? Okay. Maisha yangu yalikuwa ni mtu wa kawaida kabla ya kuwa mwanachama wa Freemasonry au Freemasonry. Nilikuwa ni mtu wa kawaida, yani mtu wa kiwango ama kipato cha kawaida. Yes.
Na ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Shughuli za biashara ndogo. Yes.
Kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka kipindi ambacho bado haujajiunga huku kikakuumiza kwenye maisha yako mpaka ukasema, ukasubutu ukasema bwana, nafsi yangu mimi naipeleka huku upande wa pili?
Hapo kwa swali lako naweza kidogo nika kusahihisha kidogo. Mtu haingii Freemasonry kwa sababu ya kubadilisha tu maisha. Freemason ni imani. Kama mtu anavyoenda msikitini na kanisani, anakwenda katika imani. Inawezekana imani yake ikamtuma akatafute baraka, au imani yake ikamtuma akamuombe Mungu, imani yake ikamtuma akatubu makosa yake. Hiyo ni imani. Lakini si kana kwamba mimi nimejaribu kuwa mkweli na ndio maana jina langu linaitwa Shua. Si kwamba kana kwamba mtu anapoingia Freemason anakimbilia tu kwenye kubadilisha maisha yake, anakimbilia tu kutaka awe tajiri. Hapana, hata baadhi ya matajiri wanajiunga na jumuiya hii kwa sababu ni muunganiko unaowasaidia watu kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo mimi nilipojiunga na hii organization, of course nilikuwa ni mtu wa chini, wa maisha ya chini, lakini nilipojiunga kuna vitu ambavyo kwanza nilijiunga kwa imani yangu. Niliamini jumuiya hii ambayo pia inaamini Mungu inaweza kunisaidia kifikra na mambo mengine ya maisha. Yes.
Na ilikuwa mwaka gani?
Nimejiunga na jumuiya hii mwaka 2001. Yes.
Sasa hivi 2023, mafanikio makubwa.
Yeah, ni mafanikio makubwa, lakini licha ya mafanikio imani kubwa sana.
Yaani katika imani.
Yes, mafanikio ni makubwa zaidi. Yeah.
Sasa tunataka tufahamu hapo Mr. Shua, umetuelekeza vizuri kwamba kuingia huku sio kubadilisha tu maisha, lakini ni imani pia, kwamba huku kunachohitajika kikubwa ni imani. Sasa asilimia kubwa sana ya watu wengi sana ni kama ni maisha ya chini ndio wanatamani sana kuingia huku.
Yeah, kila mtu anatamani kuyabadilisha maisha yake. Na asilimia ya watu wengi kama unavyozungumza ndugu mwandishi, wanatamani kubadilisha maisha yao, lakini wamekosa uelewa, wamekosa elimu kidogo kwamba Freemason ni nini, Freemason inahusika na nini. Hili limekuwa ni changamoto kidogo kwa nchi za Afrika. Nishawahi kulizungumza hilo kabla. Nchi za Afrika zina changamoto kidogo, watu wake wamekosa kutambua Freemason ni nini, kwa sababu Freemason yenyewe imejiweka katika fumbo la siri. Kwa hiyo watu wanatamani watu wa chini kutoka katika hatua zao, watamani kujiunga Freemason ili wabadilishe maisha, lakini hawaijui imani ya Freemason. Yes.
Haya, tunataka basi tuambie kidogo kwa ufupi nini maana ya Freemason?
Freemason ni wajenzi huru, ni muunganiko wa imani ya Suleimani, ni muunganiko wa imani ya mafanikio, ni wajenzi huru waliotengeneza nafasi zao kuijenga dunia. Waliungana pamoja kutaka dunia iwe mahala sahihi pia pa kuishi, kiuchumi, kisiasa, kimichezo na vitu vyote ambavyo unaweza kuviona vya kimaendeleo. Kwa hiyo muunganiko huu wa watu hawa ukaitwa Freemason ama Freemason. Maana yake ni wajenzi huru waliopanga kuijenga dunia kisiasa, kiuchumi na mambo kadha wa kadha makubwa ambayo unayaona yako hapa duniani, teknolojia. Haya mambo yote yanatokana na Freemason. Kwa hiyo Freemason kifupi ni wajenzi huru ama chama cha watu wanaotaka kila mtu afanikiwe, kila mtu aende katika mafanikio, au kila mtu ahisi dunia ni mahala sahihi pa kuishi. Yes.
Sawa, tuje hapa. Watu wanatamani kuwa members wa Freemason, lakini kunaonekana kuna ugumu katika kuingia katika member au jumuiya ya Freemason. Ugumu huu upo wapi? Tunataka tufahamu.
Kwa sababu watu wengi wanatamani kuingia Freemasonry, lakini hawana watu wa kuwa support. Sheria ya kwanza ya Freemason inasema ili uwe mmojawapo lazima umtafute mmojawapo. To be one, ask one. Ni lazima umtafute mtu ambaye ni mwanachama wa Freemason ndio atakuongoza. Sasa limetokea kundi la wababaishaji wengi sana kwenye mitandao humo. Nilifikiri ungeniuliza nalo likijitokeza.
Tunaenda huko.
Okay, kwa hiyo ili ujiunge na Freemason ni lazima umtafute mwanachama wa Freemason, awe ni mwanachama wa uhakika, ndio ana uwezo wa kukuongoza katika misingi na sheria na miongozo ya wewe kuwa mwanachama wa Freemason. Huwezi kujiunga Freemason kwa urahisi tu kama unaweza kujiunga na kifurushi cha mtandao wa simu. Ni ngumu sana kujiunga na Freemason kwa sababu imani hii ina mafumbo ya siri. Ni imani iliyojificha katika fumbo la siri. Yeah.
Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba Memba ambao wapo karibia hapa Tanzania, kuna hugumu ambao wanauweka kwa watu ambao wanawatafuta na wanaojua kabisa yule pale ni Freemason, lakini ukimtafuta kuna ugumu wote ambao anampatia. Ndio hao ambao unawasemea labda mtandaoni wanaibuka mambo kadhaa kadhaa.
Wengi wao ni scammers tu, au kwa kifupi ni matapeli. Kwa sababu kuwa Freemason ni lazima umpate mtu ambaye yuko Freemason. Sasa haiwezekani ukajiunga Freemason kupitia mtandao tu wa simu, kupitia namba ya mtu ameweka kwenye WhatsApp yake, ameweka tangazo lake na unganisha Freemason, nitumie 600, 6,000, 600. Ni gharama kwanza kujiunga Freemason. Wacha nikwambie ukweli, ni gharama. Inaweza kukugharimu kuanzia muda, imani mpaka fedha. Huwezi kujiunga Freemason kwa kutumia mabango ya kwenye nguzo huko, hadisi tu za mtu anachukua picha yake ameedit. Ni lazima kwanza umuone, aidha umuone physical ama akuonyeshe yeye ni mwanachama wa Freemason kwa saini 12. Baadaye hapo, ndugu mwandishi, tukipata muda nitakuja kukuonyesha saini 12 ambazo zinaweza kukutambulisha mtu huyo ni mwanachama wa Freemason. Saini 12. Yes, ambazo zinaweza kukuonyesha mtu huyo ni mwanachama wa Freemason. Lakini pia vile vile kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika ili ujiunge na Freemason. Baadaye huko utakapokuja, maana yake mimi huwa sitaki kumaliza mambo yote, nina vitu vingi ambavyo hata ukiandaa interview 100 huwezi kuvimaliza. Yes, kwa hiyo kuna saini 12 baadaye nitakuja kukueleza ambazo zitakufanya uwe mwanachama wa Freemason. Kwa hiyo waambie kabisa watu wako, next tutakuja kuziona zile saini 12 ambazo nitazionyesha kwenye tempo langu hili, zitaonekana na mambo mengine yatakuwa ni ya kutisha zaidi, kwa sababu utaiona Black Mass, ibada ya mafanikio inayopeleka moshi juu ya anga ya mchaguliwa wa Freemason. Nitakuja kukuonyesha hapa. Yes.
Yaani kuna ibada ya mtu anaochaguliwa Moshi mweusi.
Mchaguliwa. Moshi wake ni mweupe huenda angani, kumaanisha mtu huyo amechaguliwa na Freemason. Ni ibada kidogo ambayo ukija kuitazama kama huna imani thabiti unaweza kuunganisha na mambo ya shetani ama Lucifer, na wakati sisi hatuhusiani na ibada ama hatuhusiani na ibada za muabudu shetani. Yes.
Sasa tunataka tufahamu pia, kuna watu kadhaa ambao tayari tulishafanya mahojiano nao, wakasema kuna mambo wanatoa kafara labda za ng'ombe sio nini, kwa sababu sasa hivi hakuna kafara zile za labda eti mama sio nini, vitu kama hivyo.
Yes, Freemason ina kafara. Kafara zipo, lakini hizo kafara hazina upande wa kumwaga damu za binadamu, a human blood sacrifices.